137
Ndio.
iliyokuwa inasimamiwa na wakina Mgongo Fimbo.
Ndio.
Na sisi serikali tuliwakilishwa na Mheshimiwa Werema ambaye ndiye alikuwa mwanasheria wa serikali.
Ndio.
Tulipelekewa kwenye kesi ya mahakama kuu na kesi hiyo tukashinda.
Ndio.
Tukatoa maamuzi ya kubomoa nyumba zote zilizokuwa kwenye road reserve.
Ndio.
Sheria hii imekuwepo tangu mwaka 32.
Ndio.
Na katika sheria yoyote, ignorance of law is not defense.
Ndio.
Kutokujua sheria si sababu wewe ya kutokutekeleza sheria.
Ndio.
Baada ya ushindi ule kwenye mahakama kuu, tulichukua hiyo hatua ya kubomoa nyumba zote zilizokuwa kwenye road reserve.
Ndio. Ndio.
Na kwa sheria hiyo
Ndio.
ambayo imeanza tangu enzi za ukoloni mwaka 32, ikafaniziwa amendment mwaka 49, ikafaniziwa amendment mwaka 54, ikafaniziwa amendment mwaka 65 kupitia kesi namba 167 ya mwaka 65.
Ndio.
Na imekuja kufaniziwa mabadiliko pia kupitia sheria namba 13 ya mwaka 2007.
Ndio. Ndio.
Sheria inazungumzia juu ya road reserve na upana wa barabara ameufafanua vizuri Mheshimiwa DC Polepole.
Ndio.
Lakini hata katika sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya mipango miji na matumizi ya ardhi ya mwaka 2007, zote zinatambua hifadhi ya barabara.
Ndio. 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 Ndio.
Na kwa barabara ya Dar es Salaam kwenda Kibaha iliachwa kwa upana ule ili kusudi itumike kama filter
Ndio. Ndio.
ya jiji la Dar es Salaam.
Ndio.
Na ndiyo maana upana kutoka Ubungo, ukitia kutoka Ubungo mpaka Askari Monument, upana wa barabara ni mita 22.5 kila upande.
Ndio. Ndio.
Baada ya Ubungo pale eneo la jengo la TANESCO, na ndio siku moja nilizungumza hata jengo la TANESCO kwenye road reserve.
Ndio.
Upana unapanuka.
Ndio.
Ukienda tena kilomita 10 upana unapanuka zaidi.
Ndio.
Ukishafika kwenye daraja la Kibaha upana unashuka, unarudi tena kwenye mita 22.5
Ndio.
mpaka kwenye daraja lile la treni.
Sawa.
Upana tena unapanuka.
Ndio.
Baada ya hapo upana ni mita 22.5 mpaka Mwanza.
Ndio.
Pamoja na barabara zingine zote trunk road upana ni mita 22.5 kila upande.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Ubungo,
Ndio.
wazingatie sheria.
Sawa kabisa.
Wazingatie sheria, na sheria ni msumeno.
Ndio.
Tulitunga sheria sisi wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi serikali kusimamia sheria.
Sawa kabisa.
Lakini kama wanafikiri hiyo sheria haifai,
Ndio.
ni kiasi tu cha kwenda kuishauri bunge wakabadilisha sheria.
Ndio, ndio.
Ili barabara ya Ubungo iwe sentimita 5, ziwe zinapita bajaji tu.
Ndio.
Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba sheria ile inazungumza na haijawahi kubadilishwa.
Ndio.
Wataenda kwa wanasheria, wataenda wapi, lakini sheria ni hivyo hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa DC na TANROADS kwa kuendelea kusimamia sheria.
Ndio. Ndio, ndio.
Otherwise tutajikuta siku moja Tanzania hatuna barabara.
Ndio.
Na ndiyo maana hata ile ofisi iliyokuwa ya TANROADS pale Ubungo,
Ndio.
nilienda kuivunja mwenyewe kwa sababu ilikuwa ndani ya road reserve.
Ndio.
Wananchi wa Ubungo pale wanafahamu.
Sawa kabisa.
Na kwa sasa hivi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Ubungo, kuvunja kuko pale pale, kwa sababu kwa sasa hivi tumepata bilioni 67 za kujenga interchange pale Ubungo.
Ndio. Ndio.
Interchange ile itakayojengwa ambayo itakuwa ya ghorofa 2 mpaka ghorofa 3.
Ndio.
Katika kurahisisha usafiri pale, yale majengo yatakayokuwa kwenye road reserve yatavunjwa bila fidia.
Ndio.
Hata kama litakuwa jengo la TANESCO.
Ndio.
Kwa sababu ni lazima tuzingatie sheria.
Sawa kabisa.
Lakini kama mlivyofafanua na mmefafanua vizuri,
Ndio.
wakiona wananchi wanaonewa waende mahakamani.
Ndio.
Mahakama ndiyo mahali pekee pa kutafasiri sheria.
Sawa kabisa.
Na ndiyo maana maamuzi yanapotolewa sheria watu huwa wanakwenda kuapili.
Ndio.
Na sisi tunasimamia kama serikali yale maamuzi ya mahakama kuu yaliyotolewa mwaka 97.
Ndio.
Hakuna mahakama nyingine inaweza ikazidi maamuzi ya mahakama kuu.
Ndio.
Hata angetokea hakimu gani akatoa uamuzi mwingine, wala hautasikilizwa, kwa sababu kuna uamuzi ambao unasimama wa mahakama kuu
Ndio, ndio.
kupitia kesi namba 137 ambayo ilisimamiwa na wakina Profesa Mgongo Fimbo pale.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huu ndio ufafanuzi ambao nimeona niutoe, lakini nakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sawa kabisa. Mheshimiwa.
I wish wakuu wa mikoa wote wangekuwa wanafanya kazi unavyofanya wewe,
Nashukuru sana mheshimiwa.
ya kusikiliza kesi za wananchi na kusikiliza kero zao na kutoa ufafanuzi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Endelea hivyo kutembelea wananchi, kwa sababu saa nyingine ufafanuzi huu ungekuwa umeshatolewa mapema, wala wananchi wasingekuwa na sababu ya kuja kuuliza hayo maswali.
Ndio mheshimiwa. Sawa kabisa mheshimiwa.
Kwa hiyo endeleeni na juhudi hizo za Dar es Salaam na wakuu wa wilaya wako na watendaji wote kwa kazi nzuri mnazozifanya katika kusikiliza kero za wananchi bila kujali vyama vyao, bila kujali makabila yao, bila kujali dini zao, bila kujali hata uwezo wao wa kifedha.
Ndio. Nashukuru sana mheshimiwa. Nashukuru sana mheshimiwa. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wananchi wana shida nyingi, na sisi wananchi viongozi tuliopewa madaraka haya tumejifungia mno ofisini.
Ni kweli mheshimiwa. Ni kweli mheshimiwa.
Mwiko huu wewe umeutatua. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa RC.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Hatua unazozichukua za kushughulikia kero za wananchi endelea nazo, na una sapoti yangu yote kwa 100%.
Nashukuru sana mheshimiwa Rais. Asante sana mheshimiwa.
Endelea kutumbua huko huko, hata majipu yatumbue huko huko. Lakini pia nawapongeza sana Clouds FM kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kuwaelimisha wananchi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mheshimiwa.
Tunapenda vyombo vya namna hii ambavyo viko kwa ajili ya Watanzania na hasa Watanzania wanyonge.
Sawa kabisa.
Nilikuona unazungumzia ile barabara iliyobaki kule, nataka kukuhakikishia nitaimalizia mpaka kule mita 6 zilizobaki 600, tatafuta hela.
Oh, asante sana Mheshimiwa Rais.
Lakini nataka kuhakikishia wananchi hao nao wahutubia, niko pamoja na wao, na Mungu awabariki sana na kutakia kazi njema na mkutano mwema.
Asante sana.
Asante.
Asante sana mheshimiwa.